Esanga tona emani amunjale beni.
Wa maji unaitwa nani na una cheo gani?
Ale mwana wa Bulambo. Mwana wa Bulambo. Ole bonge. Ole bonge. Bonge
Buchi wa mzee JoFa Media bino. Alo muntu mutenge mu bitu haha.
Tane wanyu.
Tano.
Vive la République démocratique du Congo, que vive la province du Sud Kivu.
Sasa hivi miogo yote ilishagaribika, iliendaka na maji. Sasa tutakuwa tunafanya ile ndana mtambala, tutafanya aye.
Onda meri etutumi ele balabala mbucho kwanza ile ya bomboka na osi tutumi ela balabala bile ye.
Wanaopandisha bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika, na wanaopandishiwa bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika. Kosa ni kwa nani? Kwa serikali, kwa wakaaji wenyewe?
Mpenzi mfuatiliaji nguli wa channel ya JoFa Media, matumaini yangu ni kwamba we ni mzima wa afya kona zote ambazo unaendelea kututegea sikio na kutizama. Ninayo moyo mkunjufu wa kukaribisha kwenye matangazo yetu ya leo, nikikukaribisha pia kwenda kulike na kushare, pia kusubscribe channel hii kabla hayakujia matangazo kamili. Tukianzisha habari zetu na habari toka tarafa la Fizi ni kwamba msafara wa kampuni ya wachimbaji madini uliokuwa ukitokea kijijini Ngalula kuelekea Kalemi ulilengwa na watu wenye kushikilia silaha wasiojulikana wanaoshukiwa kuwa wa kabila ya watu wa kijiji kimoja kilichopo katika kikundi cha Wabungwe wa Kusini, sekta ya Nganja katika eneo la Fizi. Ripoti ilionyesha vifo vya watu wane wakiwemo raia wawili wa China, mwanajeshi mmoja wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na dereva raia Mkongomani. Mbali na hayo, pia majeruhi ya watu watatu ikiwemo Mchina, askari mmoja wa FARDC na mfanyakazi kutoka kampuni hiyo, na kiasi kikubwa cha dhahabu kupelekwa pasipojulikana. Kwa mujibu wa msimamizi wa tarafa la Fizi, administrateur kwa lugha ya Kimombo, Bwana Sami Kalonji Badibanga, ambaye amethibitisha taarifa hii, asema kwamba tukio lilitokea majira ya saa 7 mchana wakati msafara ulikuwa ukielekea kituo chake kikubwa cha Kalemi kilichopo huko mkoani Tanganyika.
Village Ngalula ni village yenye iko mu groupement ya Babungwe Sud, secteur ya Nganja. Ni fasi kwenye wa China wanachimba madini ya or mu societe yenye tunaita TSM. Kila mara wakati wanachimba madini wakishapata koli ya kutosha wanatokaka kwenda Kalemi kwa sababu base ya TSM ya hii mining yabo iko situe ku province ya Tanganyika ku chef-lieu ya Kalemi. Sasa abo mkutoka walipigwa lisashi na wajambazi wenye kumiliki silaha na wenye hatujua kwa sasa ni wanani. Me tukajua tukakuya kuvumbua nyuma ya kwamba ni wapikme, ni Wambote wenye kutoka territoire jirani ya Kabambare mu province ya Manyema. Wakati walifatula lisasi kui konvo ya Washinwa wenye kutoka Ngalula kwenda Kalemi, watu ine walikufa, muko Washinwa wawili, askari moya wa FARDC na shofere wabo mkongomani mwenye anakufa sasa hivi juu alikuwa na vidonda kali. Ndani tena tuko na watu tatu walumia vikali sana. Tuko na mchina moya, tuko na FARDC, askari wa FARDC moya na travailleur moya wa kikongomani wa hii societe ya TSM. Walikuwa na muziko kabambi ya or, ile muziko yote balipeleka poroni kwa hao wa sayan wale walifu hao Wambote. FARDC wakati ilifika inabafatilia mpaka hivi ndani ya pori kwa kufanya namna yote kurudisha hii muziko ambao balipeleka ndani ya poreni. Hii njo hali ya leo yenye ilitokea hapa kwangu ku tarafa la Fizi.
Ni vema tukumbushe kuwa silaha tatu zilizokuwa mikononi mwa askari wa FARDC zimepelekwa pasipojulikana, huku vyombo vya usalama vimeanzisha operesheni kumsaka mhalifu wa vitendo hivyo ili wajibu mbele ya sheria.
Na yanayojiri huko mkoani Kivu Kaskazini ni mauaji yaliyofanywa mjini Goma tarehe 13 Agosti mwaka 2023 ambayo yagonga vichwa vya habari pamoja na kuvuisha mate hapa na pale. Tayari ujumbe wa mawaziri wa serikali kuu ya Kinshasa yawasili mjini Goma kupitia amri iliyotolewa na Rais Felix Antoine Tshisekedi, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akiwa mwenye hasira kali na kulahani vikali mauaji ya raia mjini Goma. Hatoa kauli kali na kuamuru ujumbe wa waziri kufanya kazi na kumpa ripoti haraka iwezekanavyo. Mwandishi wetu Molelwa Msekedide toka huko maeneo ya Kivu Kaskazini ametuandalia ripoti ifuatayo.
Kauli kali hiyo ya rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi Antoine Tshilombo imetokea pale alipoziona mwenyewe picha za waathirika raia waliouawa kwa mazingira mabaya, licha ya kuwa maandamano yaliyosababisha maafa yaliweza kupigwa marufuku na wakuu viongozi wa usalama mjini Goma. Tayari ujumbe kabambi wa mawaziri wa serikali kutoka Kinshasa unayoongozwa na naibu waziri mkuu wa mambo ya ndani umewasili mapema Jumamosi ya tarehe 2 Septemba mwaka wa 2023. Ziara ambayo imefanyika kupitia amri iliyotolewa na rais wa nchi kushughulikia uchunguzi wa kina haraka iwezekanavyo na kumpelekea ripoti kwa muda mfupi ili wahalifu waadhibiwe kulingana na sheria. Miongoni mwa wale wanaounda ujumbe huo, kando ya naibu waziri mkuu wa mambo ya ndani Peter Kazadi, ni pamoja pia na naibu waziri mkuu wa ulinzi Jean Pierre Bemba, waziri wa serikali anayehusika na masuala ya sheria, yule wa haki za binadamu, pamoja na mwendesha mashtaka mkuu wa kijeshi nchini. Na mara ujumbe huo ulipowasili mjini Goma, moja kwa moja wametembelea eneo kulikotokea mkasa, huku kata za Goma zikiwa na hali ya aina yake wakati walipoona ujumbe kutoka Kinshasa kuwasili mahali hapo. Ikumbukwe hapa kuwa rais wa nchi Felix Tshisekedi Antoine Tshilombo kasema, nami namnukuu, "Nasikitika sana kwa picha ninazoziona, ni kisa cha ajabu. Lazima waliohusika wajibu kwa matendo yao." Mwisho wa kumnukuu. Kwa kweli mauaji ya Goma yanatisha, pia yamewasemesha wengi watu wa tabaka mbalimbali, iwe watu binafsi, mashirika ya kiserikali kama yale yasiyokuwa ya kiserikali ambayo hutetea haki za binadamu. Wanasiasa nao vile vile pamoja na wengine hawakubaki nyuma. Kutokana na mkasa huo, tayari wafuasi wa dhehebu hilo lililolengwa kwa ushirikiano na makundi ya vuguvugu mjini Goma wamesambaza vikaratasi na kutoa matangazo hapa na pale, wakitoa mwito kwa wakaaji wa Goma kuto kuendesha shughuli zozote zile siku ya Jumatatu ya tarehe Septemba 4 mwaka huu wa 2023, wakiwaomba wakaaji kubaki manyumbani kwao kulia pamoja na familia zilizopoteza walio wao. Vile vile wakiomba wakuu husika kuendesha uchunguzi wa kina ili waliohusika na mauaji hayo kwa njia moja au nyingine waweze kuadhibiwa vikali. Kwenye kitangazo kinachosambazwa kwenye mitandao ya kijamii na wale wanaojiita kuwa wafuasi wa dhehebu ya Wazalendo kwa ushirikiano na makundi ya vuguvugu mjini Goma, imepigwa marufuku hata kwa wanafunzi kwenda shule. Baadhi ya wakaaji wa Goma wamekataa vile vile kuzungumza na ujumbe wa serikali kuu, kutaka kwanza mbele ya yote wawaache huru wale wote waliozuiliwa. Pili, zifahamike mahali na mazingira zilimo maiti za wenzao, na endapo watazikwa basi wafanyiwe mazishi ya heshima. Kufikia sasa ni vigumu kujua nini kitaendelea, lakini tayari serikali imejitokeza na kuwapa faraja wakaaji kupitia kitangazo cha mawaziri kilichosomwa na Luteni Kanali Njike Kaiko Guillaume, msemaji wa gavana wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Kitangazo kilichowaomba wale wote walio na ndugu jamaa na marafiki wanaolazwa hospitalini au kuuawa, haswa wale ambao walijeruhiwa wanaolazwa hospitalini, kuwatafuta kwa kupata habari za kina, baadaye kuwaripotia wajumbe wa serikali waliokuja kufanya uchunguzi.
Ministère de la Communication et Médias. Communiqué officiel.
Une commission interministérielle séjourne à Goma. Conformément aux instructions de son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État donné au terme de la réunion du Conseil des ministres du 1er septembre 2023, une commission interministérielle est arrivée à Goma ce samedi 2 septembre 2023 en vue de s'enquérir de la situation et faire toute la lumière sur les incidents malheureux survenus dans les chefs-lieux de la province du Nord Kivu en date du 30 août 2023. Cette commission interministérielle est composée respectivement du vice-premier ministre, ministre de l'Intérieur, Sécurité et Affaires coutumières, du vice-premier ministre, ministre de la Défense nationale et ancien combattant, du ministre des Droits humains et du vice-ministre de la Justice et garde des Sceaux. Elle s'est fait accompagner de l'auditeur général des forces armées de la République démocratique du Congo. Pour ce faire, il est demandé aux familles ayant constaté la disparition d'un de leurs après les 10 incidents de passer dans les différents centres hospitaliers qui ont accueilli les victimes blessées ou décédées afin de les identifier et de prendre contact avec la commission qui siège au gouvernorat de la province du Nord Kivu. Faite à Goma, le 2 septembre 2023.
Pamoja na hayo, kilicho cha muhimu pia kwa yote hayo, habari tulizo nazo ni kwamba naibu waziri mkuu wa mambo ya ndani Peter Kazadi ameahidi akisema raia wawe watulivu pia na moyo wa subira, kwa sababu kukuja kwao mjini Goma haina haja yoyote ile kuficha ukweli wowote utakaotokea kwenye uchunguzi wao kuhusu mauaji hayo. Mimi ni Molelwa Msekedide, The JoFa Media.
Na kwa kumalizia habari zetu, tusalie tuko Kivu Kaskazini, ni kwamba viongozi mbalimbali wa maeneo hayo wamehuzunishwa na vitendo vinavyoendeshwa na jeshi la EAC ya ukataji miti kiolela kwenye mbuga ya wanyama ya Virunga iliyopo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bwana Eme Mukandambusa, mmoja wa wajumbe wa huko Rutshuru, asema kwamba jeshi hiyo ambayo ilitumwa nchini mwao kuja kusaidia mchakato wa kuleta amani kwenye maeneo yanayodhibitiwa na waasi wa M23 na ADF pamoja na wengine, watumia miti ya mbuga hiyo ili kutengeneza mbao kwenye barabara ya Busondo huko Mabenga maji ya moto kwenye umbali wa kilomita 80 na mji mkuu wa Goma. Eme Mkandambusa.
Jeshi ya Uganda UPDF inayopatikana ndani ya East African Community Regional Forces EAC inashtakiwa ndani ya tarafa la Rutshuru kukata miti ndani ya buga la wanyama la Virunga. Ni kusema kuanzia Mabenga mpaka Mai ya Moto, hapo kunaweza kuwa zaidi ya kilomita 10. Wajeshi wa Uganda wamekatisha miti ngambo na ngambo, ni kusema hiyo buga la wanyama la Virunga wamekata miti hapo mingi, na zaidi ya miti milioni 1 imekatwa na hawa wanajeshi wa Uganda wa EAC. Ni kusema tunashtumu sana hii jeshi ya Uganda ambayo inakata miti kwenye buga la wanyama la Virunga na inabeba hiyo mambao Rwanda na Uganda, na ingine kama makaa inaenda Goma na hata vile Uganda tu. Ni kusema tunashtumu na tunaomba government yetu kufungua macho kuona hawa watu walikuja kupora mali ya Kongo. Na ngambo ingine tunajulisha kama hawa wajeshi wa EAC ndani ya groupement ya Tongo wanakuwa hapo kama wakiangalia tu bila kufanya chochote, M23 ikiua watu ndani ya groupement ya Tongo. Ni kusema tunaomba sana government yetu ya Kongo kuona gisi ya kuvunja mkataba yao na hawa wajeshi wa EAC warudi kwao na waone gisi ya kutengeneza arme yetu ya Kongo FARDC iweze kumontea puissance ili kurekipere hii mazone ambayo iko sous control ya enemy leo. M23 ambayo tunajua kwa leo haina nguvu, haina nguvu. Wazalendo hata wao wenyewe wakaweza kuwapatia vifaa na chakula na nini, wanaweza kuwakimbiza.
Jeshi yetu ya Kongo ambayo imepata mafunzo leo, ambayo tumepata embargo imekuwa levée, tunaomba hii jeshi iweze kumonter puissance ili kumaliza vita mashariki mwa Kongo mzima na kukimbiza adui ambaye ni M23 leo. Kwa ngambo ingine, hawa wajeshi wa UPDF ambao wanapatikana Bunagana walikuwa hapo wakiassister wakati wajeshi wao wengine wa Uganda walikuwa wanahamisha maborne kwenye localité ya Mungo, Musenzero na Kibaya ya Bunagana. Zaidi ya kilomita 1 sisi imeweza kukuwa cédée ku Uganda, na mpaka leo mashamba ya Wakongomani wa Busanza imehamishwa Uganda, hawaruhusiwi kwenda kwenye mashamba yao. Na kwa leo hii ni shida kubwa ambayo government yetu haitaki kuenda angalia kama nini inaendelea. Ni kusema tunaomba sana vita iishe ili amani iweze kurudi tarafani Rutshuru.
Na ni kupitia sauti ya Notable Mkandambusa ndipo tunafikia mwisho wa habari tulizokuandalia leo. Shukrani kwa wewe ambaye uliendelea kutufuata mwanzo mpaka hapo tulipofikia kwenda kuinua jamvi kabisa wa habari zetu, nikikualika kwenda kufuata habari zitakazokuja siku nyingine tena. Usiache kusubscribe, kushare na kucomment channel hii kwenye ukurasa wako wa Facebook, Instagram pamoja na YouTube The JoFa Media.